Tusimame tuanze ibada yetu kwa kuimba nyimbo namba 500. Tusimame tuanze ibada yetu kwa kuimba wimbo namba 500.
Ufalme wako uje, e Kristo utawale, uvunje madhulumu, uifukuze dhambi. Amani iko wapi? Utakatifu, pendo na chuki na ukali zitatoweka lini? Wakati waja lini, pasipo vita tena, tamaa jeuri wovu zikimbiapo zote. E Kristo uondoke kwa nguvu zako uje, tuburudishe macho tukutazamiao. Utweza jina na pote upendo unapoa na mataifa wamo gizani hata sasa. Ondoka uangaze, tuone nuru yako.
Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi ifunike ili itoe wokovu. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na hata milele. Dondokeni enyi mbingu toka juu ya mawingu ya mwage haki, nchi na ifunike na kutoa wokovu. Karibuni nyote kwenye misa ya leo, siku ya Jumapili ya tarehe 21. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali kuiona siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya. Mungu ametupa nafasi tena kusogea madhabahuni pake. Leo ni Jumapili ya 4 wakati wa Majilio. Wazo kuu linalotuongoza ni uweza wa Mungu ndani yetu. Tuna kila sababu ya kumsihi na kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aachilie uweza wake ndani yetu. Tukumbuke kuwa uweza wa Mungu ukiwa ndani yetu ndio unaoweza kutupa ushindi dhidi ya adui shetani. Tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa letu. Tumwombee Baba Askofu, tuiombee dayosisi yetu. Baba Askofu tumwombee, Vika Jenerali, katibu, Makanoni, machidikini na wachungaji na wahudumu ambao Mungu amewaita shambani mwake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pia. Tulianza sinodi tarehe 17 na hatimaye tumehitimisha siku ya jana. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mengi ambayo yamejadiliwa, ambayo yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya dayosisi yetu. Tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa letu, mtaa wetu Mikaeli Kunduchi. Yako mengi ambayo tunatamani Mungu atuwezeshe ili tunapoanza mwaka ujao, na Mungu Roho Mtakatifu akatusimamie. Tuendelee kuombea. Leo mara baada ya misa hii ya kwanza tutakuwa na kikao. Kwa niwaombe, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu yale yote anaenda kujadiliwa kwa ajili ya kuandaa mipango ya mwakani, Mungu Roho Mtakatifu pia akatuwezeshe tukapate kuyatimiza. Tuendelee kuomba kwa ajili ya ndugu zetu walio wadhaifu walioko ndani ya kanisa, na pia ndugu zetu wengine ambao hawako hapa. Mungu pia wakumbuke, achilie afya njema. Tuombe wasafiri na tuendelee kuombea wenye changamoto mbalimbali. Kwa unyenyekevu mkubwa tuanze misa yetu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako. Usifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Siku sita fanya kazi, uwaheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu chochote alicho nacho jirani yako. Bwana turehemu. Kristo turehemu. Bwana turehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zisizo na kikomo. Naweka dhambi zangu Mwokozi juu yako, uzichukue zote ukaewe huru. E Bwana, unioshe hatia zangu zote, katika damu yako mawa yasibakie. Tushirikiane ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama ya kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe. Safisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya maisha kwa utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame kanisa. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakusihi uamshe uwezo wako, uje utusaidie kwa nguvu nyingi, utupe msaada wa neema yako, ili rehema zako zitusafishe njia yetu iliyoziba kwa dhambi zetu, uishie na kumiliki pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Basi tuketi kwa ajili ya somo la kwanza.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha pili cha Samuel sura ya 7 nikianzia na aya ya 4. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha pili cha Samuel sura ya 7 nikianzia na aya ya 4. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathan kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo. Lakini nimekaa katika hema na maskani, mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Hili ndilo neno la Bwana. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 16 nikianzia na mstari wa 25. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 16 nikianzia na mstari wa 25. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 16 nikianzia na mstari wa 25. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Wimbo namba 123 kabla tusimame tuimbe wimbo namba 123 kabla ya Injili.
Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu. Ee Bwana, uje wala usikawie, wasamehe wana wako Israeli makosa yao. Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu, sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya kwanza kuanzia aya ya 19. Sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya kwanza kuanzia aya ya 19. Huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri, wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordan, alikokuwako Yohana akibatiza. Ndiyo Injili ya Bwana.
Ila damu yake Bwana, sina wema
Damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama.
na ndiye ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye Sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Umetupa neema ya wakati huu katika ibada hii kuendelea kubarikiwa. Na sasa neno lako litubariki Bwana. Kaseme nasi, tukusikie Mungu ndani yetu, nasi tukaimarishwe na kujazwa nguvu ya ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Amen. Basi nirudi kwenye ile injili tuliyoisoma kwa haraka, nisome kwa kuirudia ile injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 28. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala akukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unani? Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Na wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania ng'ambo ya Yordan, alikokuwako Yohana akibatiza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno letu kuu leo ni nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu ndani yetu. Uwezo wa Mungu ndani yetu. Uwezo maana yake nini? Uwezo wa Mungu ndani yetu maana yake nini? Mtu akikuuliza uwezo maana yake nini? Uwezo maana yake ni hali anayokuwa mtu ndani yake au kitu. Ni hali anayokuwa nayo mtu au kitu fulani ndani yake, hali inayomsukuma kufanya jambo fulani likatokea. Sema amina. Huo ndio uwezo, hali ya mtu inayopatikana ndani inayomuwezesha kwa msaada wa hali ile kufanya jambo likadhihirika nje. Hapa inasemwa uwezo wa Mungu ndani yetu. Hapa kwa nini natajwa uwezo wa Mungu? Kwa sababu kuna uwezo wa aina mbalimbali katika maisha yetu. Unaweza ukakutana na mtu usidhani uwezo wa Mungu unayemtumainia wewe, uwezo ule upo kwa kila mtu, kwa sababu uwezo huu lazima ukubali kwanza. Kwa hiyo hapa tunapoambiwa uwezo wa Mungu ndani yetu, maana yake tutumie pia uwezo huo ili kujua ni uwezo upi katika maisha yetu ambao hautakiwi kuonekana kwenye maisha yetu. Uwezo, hali ya mtu ndani yake Inayomsukuma, inayomwezesha kufanya jambo fulani. Kwa mfano, katika maisha haya kuna mtu ana uwezo kiuchumi, anayafanya mambo kwa sababu ya kusukumwa na hali ya uchumi. Kuna mtu ana uwezo wa elimu, anafanya mambo kwa kusukumwa na elimu aliyokuwa nayo. Uwezo wa mtu ni katika fikra zake na kupima kwake, lakini uwezo wa aina nyingine anaukataa. Ninyi mtakuwa mashahidi. Mahali fulani, nyakati fulani, hata hapa ndani ya kanisa umewahi kuona mtu anakuwa na uwezo. Huu ni uwezo mwingine, uwezo wa kipepo. Anaweza akaja mtu wa kawaida ukamuona kuwa kama wa kawaida, lakini anapoutumia ule uwezo ulioko ndani yake tofauti na uwezo wa Mungu, utajua huu uwezo sio uwezo wa huyu ninayemfahamu, ni uwezo wa jambo jingine. Leo tunaambiwa tuishi kwa uwezo wa Mungu ndani yetu. Sema amina. Tuishi kwa kufuata uwezo wa Mungu ndani yetu. Uwezo huu kibiblia na katika safari yetu ya imani haupati mahali pengine isipokuwa kutoka mbingu aliko Baba yetu wa mbinguni. Na uwezo huu mwisho wa siku Yesu anaposema kaeni hapa, kaeni hapa, mtapokea nguvu, mtapokea uweza. Nimesema kwamba si kila mtu unayemwona ana nguvu ya kufanya jambo, ile nguvu ameipata kwa huyu Mungu tunayemtumikia. Na tokea historia ya utumishi wa safari hii ya imani na leo katika kanisa, wengi tunaoamini imani hii, hata mitume, ukisoma Luka 17, Injili ya Luka 17 mstari wa 5, wale mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Bwana tuongezee imani. Mwanadamu ana vyanzo vingi vya kuongeza mambo yake, na hawa wanaposema tuongezee imani, walikuwa tayari wameshuhudia pengine kwao au kwa watu wengine. Watu wana vyanzo vingi vya kupewa uwezo. Uwezo kwa tafsiri nyingine ni mamlaka, ni madaraka, ni uwezo. Kwa uwezo niliopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Hiyo ni hali ya ndani aliyopewa mtu. Inapotamkwa kuondolewa ile, unakuwa mtupu. Ndio maana leo wewe usipojibidiisha kusimama kwenye imani, na imani ndio chombo kikubwa kinachokutegemeza, kinachonitegemeza, kinachotutegemeza kubaki na uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alitembea juu ya maji. Kabla ya uwezo huu alikuwa hawezi kufanya vile, alikuwa hawezi. Na Yesu anaposema nimewapa mamlaka, maana yake ametoa uwezo, ametoa nguvu ya hali ya ndani ya anayemwamini kufanya jambo la kimungu. Wewe uko hapa na tunasema vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya ulimwengu ule wa giza. Na kuingia kwenye ulimwengu ule, uwezo wa Mungu lazima, ukitaka utembee kwenye njia hiyo, ukushukie uwe ndani yako. Uwezo huu akina Daniel, kama sio uwezo huu wa Mungu, wasingetoka salama kwenye lile tanuri la moto, wasingetoka salama hata siku moja. Ni kwa ajili ya uwezo huu. Uwezo huu wa Mungu ndani yako ndio unaowafanya mashetani na mapepo wakupigie saluti. Sema amina. Ndio uwezo huu. Uwezo huu ndio unaokufanya asubuhi uamke salama. Uwezo huu ndio unaowafanya wachawi wasimame pale mbali wakushangae, mwenzetu mbona si wa kawaida. Uwezo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Huu ndio uwezo ambao wengine kwa maksudi tunasema hatuhitaji. Hatuhitaji tuwe na uchumi unaotegemezwa kwa uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ndio uliomfanya Musa apewe uwezo, Akainua mkono, kila alichokishika kwenye mkono wake kikawa na uwezo wa Mungu hata kutenganisha maji. Fikra za wote alioambatana nao zilikwama, lakini uwezo aliompa Musa Mungu, ninakupa uwezo wangu. Na alimwambia Musa, wewe utakuwa Mungu, Haruni atakuwa nabii. Kwa hiyo ule uwezo wa kimbingu anaachiliwa Musa, anaambiwa wewe sasa utakuwa Mungu. Soma Biblia. Kama utakuta mwanadamu amepewa uwezo na Mungu akampa tamko, sasa wewe unakuwa Mungu, kama utafanana na ule uwezo aliyompa Musa. Tunapozungumzia uweza wa Mungu, huu ndio kwenye Injili tulioisoma, watu wanautazamia, watu wanausubiri, watu wanahangaika. Yohana, kwa kweli Yohana alijua kwamba Yesu ni nani, lakini alikuwa anashughulika na watu wenye mashaka. Nendeni mkamuulize huo uwezo wa kimbingu ndiye tunayemtazamia, ndiye tunayekaa usiku na mchana kumsubiri. Nendeni mkamuulizie, wewe ndio yule tunayekusubiri? Tumechoshwa na uwezo wa mapepo, tumechoshwa na uwezo wa wachawi, tumechoshwa na uwezo wa wanaopiga ramli, tumechoshwa, tumechoshwa, tumechoshwa. Wamekaa wanasubiri kama mimi na wewe tunavyomsubiri Kristo siku ile ya sikukuu ya Krismasi. Sema amina. Uwezo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wale wanakwenda wanahangaika, Yohana anawaambia nendeni bwana, nikisema mimi mnanikatalia, nikiwahadithia mnafikiri ni jambo la uongo. Sasa muende. Yohana alishajua na mfahamu, lakini wewe usiyemjua, hebu nenda kamsikie mwenyewe. Wanafika kule, anawaambia mlishindwa kumsikiliza Yohana, mlishindwa. Sasa mkamwambie kwamba takalolithibitisha yeye ndio lile nalolifahamu nilikwisha anza kulileta, atawathibitishia. Mkamuulize, viwete si wanapokea hiyo nguvu? Wanaorogwa si wanainuka kwa hiyo nguvu? Vipofu si wanafunguliwa? Na ninyi pia mtafunguliwa. Sema amina. Uwezo wa Mungu ndani yako, uwezo wa Mungu ndani yako. Wanamuuliza, ingawa mwisho wa siku wale wanaotazamia makuu makuu yanakuja, halafu wanaishi kama hawajui lolote. Inawezekana tumekuja kusali, lakini maisha yetu ni kama vile huu uwezo hatuufahamu. Uwezo wa kuboresha shamba lako, uwezo huu wa kimungu wa kuboresha biashara yako, uwezo huu wa kimungu wa kuboresha afya yako, unastawisha familia yako, unakutuliza unapolala, unapoondoka na unaporudi. Uwezo huu wa kimungu ukiingia kwenye maisha yako, hakuna uwezo mwingine utakaokuwa juu yako. Ndio maana neno linasema hivi, Bwana huyu Mungu akiwapo upande wetu, uwezo wake ukatembea na sisi wakati wa kurogwa, uwezo wake ukaambatana na sisi wakati wa kuchimbiwa mashimo na kuwekewa mitego, uweza huu wa kimungu ukaambatana na sisi kama ulivyoambatana na ndugu zetu wale. Kuna wakati malaika alikaa juu mbele ya Israeli na mwingine akakaa nyuma ya Israeli. Wanasafiri, uweza huu umewazunguka. Walipokuwa wanashindwa kuwaona malaika, wingu linawafunika, nguzo inawatangulia. Uwezo huu ukishuka kwa wewe, hakuna litakalo kutikisa kwenye safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Kuna mtu anaumwa hapa leo, apokee uweza huu kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Kuna ndoa inahitaji uweza huu wa Mungu leo. Ile ndoa, hata kama mimi mchungaji sijapeleka jicho langu, liko jicho lenye uweza wa kuifikia ndoa yako, na ndoa yako ninaitamkia uzima kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafanya biashara hapa weki, watu wamekuzunguka, wanakufanyia masihara, wanakuchezea, wanakudhihaki, wanafika mahali wanasema tuone kama atakuja kumwokoa Mungu wake kama alivyoambiwa Kristo msalabani. Leo midomo, vinywa vya namna ile vikashuhudie kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai, unashukiwa na unafunguliwa kwa jina la Yesu. Hii ni safari ya imani. Na hawa walisema, Bwana tuongezee imani. Walijua nitakapokuwa na imani, Yesu walimsikiliza, ukafikia kiwango cha kuupgrade imani yako walau kwa punje fulani kama ya haradali, utafanya makubwa. Kuza imani yako, iheshimu imani yako.
Na muujiza unaofanyika kukusanya nguvu hii upo kwenye imani. Ndio maana hawa wenzetu walipobaini kwamba kwa njia ya imani tu nguvu ya kimbingu inashuka. Ikishuka hiyo, kwa imani kila kitu nitakifanya. Kwa imani ukapokee unachokihitaji kwenye maisha yako. Kwa imani ukarejeshewe furaha iliyokwisha kutoweka. Kwa imani ujana unaoyumbayumba Bwana akakurejeshea. Kwa imani, kwa imani, kwa imani utashinda. Mungu akusaidie sana. Na safari hii Mungu aithibitishe, kwa sababu iko nguvu kwa njia ya imani. Na kama waliomzunguka Yesu wamecomment, pasipo imani yako sisi hatuwezi neno lolote. Liko neno unalishindwa kwenye maisha yako ni kwa sababu ya kuyumba imani. Kwenye uamini wako kuna mashaka mashaka, ni kwa sababu ya neno la imani. Unafika mahali unasimama mguu upande, yani uelewi, ni kwa sababu ya kutikisika hapo tu. Ninakuombea kwa Mungu aliye hai akuongezee imani, safari yako ikawa ya mafanikio kwa jina la Yesu. Kabisa kabisa. Usihofu. Kama hofu ingemkuta Petro siku ile anaanza kupeleka mguu katikati ya mawimbi na pepo za bahari. Usihofu siku ile wale akina Danieli na wenzake wanaanza kuinua mguu kuelekea alikolala simba. Imani iliwapa ujasiri. Usihofu pale ambapo ngoma ilipigwa ili asujudiwe mwenye nguvu feki ya dunia hii, lakini wakasema iko nguvu itatuokoa, na hiyo nguvu ikuokoe wewe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Ikuokoe uliye mzee, ikuokoe uliye kijana, ikuokoe unayefanya biashara, ikuokoe usiyejua kwenye madro yako kazini wamekuwekea nini. Usha yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ongeza makofi kwa ajili ya neno. Basi tuwe watendaji wa neno, sio wasikilizaji wa neno. Naomba tusimame kanisa. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa zari wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa zari asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja wa Baba, kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama inenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tuamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu Katholiko na Apostoliko, tuakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi, tuwatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima ulimwengu ujao. Amen. Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Piga magoti kanisa. Wajalie Wakristo wote umoja na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Umbariki askofu, umbariki rais wetu na wote wenye mamlaka walio chini yake.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mbariki askofu wetu Jackson Sostenes Jackson, bariki na askofu mkuu wa kanisa lako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Bariki mapadre wote na walimu wetu wote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie Wakristo wote wazidi kukupenda.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwafariji wenye shida na taabu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waponye wagonjwa wetu wote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie waliokosa walete toba.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tubariki sisi na kazi zetu zote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wabariki wote uliowaitia huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waliofariki dunia uwape raha na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tushirikiane maneno pale mwisho. Tujalie hayo Bwana kwa njia yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tusimame kwa ufuturio. Salamu Mariamu, umejaa neema, Bwana pamoja nawe, umebarikiwa wewe na wanawake, wewe na mwanawe na uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uridhie sadaka hizi zetu, ukatusikilize ili ziongeze upendo wetu, zikatupatie wokovu wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Amen.
E Bwana, nguvu na heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote vya mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi. Wabariki watumishi wako waliokutolea kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amani ya Bwana ikae nanyi daima.
Pia
Tupeane amkio la amani. Mungu ni furaha ya Mungu ni pendo ani. Bwana akae nanyi.
pia na
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
twainua ni haki tena wajibu wetu.
Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi kwetu na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumbwa kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka na kusifu kwa ajili ya upendo wako na ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti, kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako, na kwa yeye utafanya yote kwa mapya. Watu wako waone maajabu ya kuja kwake, maana anakuja kwa nguvu na utukufu kuhukumu ulimwengu. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba toa kwa uhuri, ametutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu nawe Bwana uliye juu, ubarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Utukufu na Mungu. E Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaoamini wawe na uzima milele. Utusikie e Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa akautoa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu tolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akasema, akawapa akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa Maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake
Kurudi kwake twakutazamia. Tukufu.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho uliomwagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunatangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi uliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe moja katika kanisa lako ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka
Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele.
zina Mungu wetu hata
Amen.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha, nasi tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa. Tutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tutapokea sehemu.
Bwana mwenye rehema,
Hatustahili kuikaribia hii meza yako na kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yule usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo, Bwana wa rehema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu. Kwa hiyo wale ambao tumejiandaa kupokea mwili na damu yake. Mwili wa Kristo ulinde mwili na roho hata uzima milele.
Damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 330. Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 330.
Pokea mwili na damu ya Kristo kulinde mwili na roho hata uzima milele.
Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tumezipokea karama zako bora, tunakuomba tuzidi kushiriki siri hiyo ili wokovu wetu utimizwe kwako. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Amen.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Na yote yaliyo ndani yangu na uhimidi jina lake,
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
wala usisahau fadhili.
Akusamehe maovu yako yote, au komboa uhai wako na kaburi,
Akutia taji ya fadhili
aushibisha mema uzee wako.
jana wako.
Muhimidini Bwana enye matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake.
Ee nafsi yangu mhimidi Bwana,
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele na milele.
Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa ajili mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu na roho zetu, ili tutume kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako.
Kwa sifa na utukufu wako.
Amen. Tupige magoti. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuufadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Baraka na Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi.
Tumuhimidi Bwana.
Tumshukuru.
Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada, tutaimba wimbo namba 498. Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada, tutaimba wimbo namba 498.